Mambo vipi ndugu mtazamaji wangu, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata updates, na ikikupendeza zaidi comment na kisha share na marafiki zako. Leo nimekuja na mada ndogo tu ambayo hiyo mada ilikuwa inawatatiza sana watu kwenye mahusiano yao. Wanashindwa kutumia fursa kisa tu ongea vitu ambavyo havieleweki. Na leo nimekuja na mada nzuri kabisa ambayo inaitwa umuhimu wa lugha nzuri kwenye mahusiano yako. Je, lugha nzuri kwenye mahusiano ina umuhimu gani? Au ushai kujiuliza mpenzi uliye naye kwa sasa hivi, je, ulimtongoza kwa kumtukana au kwa kutumia lugha mbaya? Je, ushai kujiuliza kwa nini unadumu kwenye mahusiano yako? Na je, ushai kujiuliza kwa nini unapendwa na mke wako au mume wako? Ukweli uko hivi. E bwana, umuhimu wa kutumia lugha nzuri. Umuhimu wa kutumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako. Of course, cha kwanza inachangamsha mahusiano yako. Umeona? Inachangamsha mahusiano yako kwa namna moja au nyingine. Je, unapokuwa na mpenzi wako unatumia lugha gani? Basi naomba niende moja kwa moja kwenye hii mada ili nisiweze kukuchelewesha. Je, kitu cha kwanza ambacho kinasababishwa na lugha nzuri kwenye mahusiano yako. Lugha nzuri inaonyesha hali ya upendo. Unapotumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako, jua kabisa unaonyesha hali ya upendo kwa namna moja au nyingine. Na ukitumia lugha mbaya kwenye mahusiano yako, mtu ambaye una date naye au mtu ambaye una mahusiano naye, kwa kweli atahisi tu kwamba humpendi kulingana na lugha ambayo unaitumia kwake. Kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie, lugha nzuri kwenye mahusiano pia inaonyesha hali ya kumjali mtu. Lugha nzuri kwenye mahusiano yako inaonyesha hali ya kumjali mtu kivipi? Unapotumia lugha nzuri namna fulani hivi ya kumjali mtu. Je, unamjali vipi? The way unavyoongea anahisi kabisa huyu mtu mimi ananijali kwa namna moja au nyingine. Basi mtu huyo au mtu ambaye una mahusiano naye atafanya namna moja au nyingine ili na wewe pia aweze kukujali kulingana na lugha ambazo unatumia. Umuhimu wa kutumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako, kitu ambacho wewe ulikuwa ukijua. Lugha nzuri kwenye mahusiano pia inaleta furaha sana. Unapotumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako, unaleta furaha ya mapenzi, ya mahusiano. Mtu anatamani kuwa nawe kila muda, kinaga ubaga, au unaweza kusema kwamba mtu anakuwa anatamani uwepo wako kwa sababu unatumia lugha nzuri kwenye kumshauri. Hata kama mkigombana, jinsi ambavyo mnasuluhisha jambo lenu, kuna lugha ambazo mnazitumia. Lugha ambayo mnaitumia, lugha hiyo inaitwa lugha nzuri kwa sababu inawafanya nyinyi muelewane. Unapotumia lugha nzuri, inamfanya mpenzi wako au mwenza wako aweze kuongea ukweli juu ya mambo fulani. Je, unapotumia lugha nzuri, mpenzi wako anaweza kukufungukia mambo ambayo ulikuwa hujui au vitu ambavyo yeye alikuwa anakuficha. Je, kuna vitu ndani ya mahusiano, kuna watu wanakosea sana, aidha alikucheat, aliteleza sehemu fulani, ila kwa kuwa mnatumia lugha gani kuzungumza, au unamfokea, unampiga, yani ni hali fulani ya kumnyanyasa. Je, unapotumia lugha nzuri, mtu huyo ataweza kukuambia ni nini ambacho amekifanya, kwa sababu atataka kukuambia ukweli juu ya mambo ambayo wewe huyafahamu. Huo ndio muhimu pia wa kutumia lugha nzuri. Kitu ambacho ulikuwa ukijue sasa, ukitumia lugha nzuri kwenye mahusiano yako, basi mahusiano yako yatakuwa na furaha sana, na pia mahusiano yako yatakuwa na maendeleo. Yatakuwa na maendeleo kwenye sekta vipi? Cha kwanza, mnapojadili mambo yenu kulingana na lugha mnayoitumia, basi mtakuwa na maendeleo pia kiuchumi, mtakuwa na maendeleo kifikra, hata akili zenu zitakuwa kwenye stage fulani kulingana na lugha ambayo mnaitumia. Basi kuna video hapo ingine nimekuletea video nyingi ambazo zitakufundisha wewe kwenye mahusiano yako ni jinsi gani unaweza kuishi na mpenzi wako. Kama video inayofuata hapo, okay, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini kisha kucomment na kushare kwa namna moja au nyingine ili uweze kupata update za hii channel. Asante sana.